Kwanza una ndugu yako ambaye yupo Dar?
Wapo.
Sasa mimi nikujuze tu kwamba kama una ndugu ambaye yupo Dar, basi mpige kizinga hata cha 100,000 tu tujue tunaishi vipi. Hii inatokana na takwimu ambazo zilitolewa bana. Hizi unajua utafiti mimi sijui ulitoka kwa nani.
Wizara ya Fedha.
Unajua mimi ninapojiuliza ni vipi kuhusu machinga. Na yenyewe kwamba hiyo hela watakuwa wanayo au kuna namna Wizara ya Fedha imetupiga.
Sasa imesemekana kila mtu.
Kila mtu.
Kila mtu anamiliki kibunda ya kama
Sasa da ina watu zaidi ya milioni 30 na ngapi fulani hivi.
milioni 6 hivi.
Milioni 6 kitu. Yaani kitu kama milioni 6.
Yeah.
Sasa ikiwa kila mmoja ana milioni 5.
Ana milioni 5.
Da
Benki imefurika. Benki hapatoshi sasa.
Takwimu ya source ya hii takwimu ni ipi?
Ah, ngoja ngoja. Ngoja. Ngoja kwanza. Hii taarifa nimekutana nazo hapa.
Inabidi tuishi nayo.
Ngoja. Nimezikuta wapi? Ngoja. Ngoja niende, kuna washikaji zangu na waamini hapa hawajawahi kuni let down.
Kwamba na yeye atakuwa hiyo hela anayo au kuna namna tu inabidi kama wanatufokea hivi.
Lakini kwa kweli kama tunafokeana, kuna kufokeana maana sijui unamwambia mwenzako, oya mwanangu, kama napigika hivi, fanya kunisogezea kama buku au buku jero hivi, nione naishije kwenye ulimwengu wa mtandao hapa.
Kuna kufokeana eh? Mm. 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 Mm.
Sasa unaletewa sababu milioni 8 ambazo
Ni kama una Mm.
na ukiangalia si wanakujaga sometimes kutembelea.
Yeah, of course.
Hey, sasa akitaka kurudi mpaka auze simu.
Anauza chochote ili apate chochote.
Hey, anauza simu apate nauli. Hapo sasa ndo najiuliza, yaani basi sawa.
Mm. Inabidi tuishi.
Ngoja tu tuamini kwamba hiyo hela ipo.
Mm. Mm.
Wasomi washakaa wameona kwamba
Iwe sasa wewe ni nani? Inabidi ruti ziongezeke za kutoka nje na nini na kurudi, vitu kama hizo. Unajua kitu ambacho pia kilinifurahisha ni ile swala la kuweka kwamba Mloganzila inabidi watu wawe wanaenda kuongeza makalio pale.
yeah. Washapata wateja 8 hapo.
We.
Yeah.
Hii inaongea nini kwanza kiuchumi, yani kwenye uchumi wa nchi? Hili swala linasema nini labda?
Sema unajua nini?
Mm.
Wizara ya Afya imeona.
Mm.
Tumeona wengi wameenda nje ya nchi, Uturuki kule kurekebisha nini.
Uturuki. Mm.
Wakakaa. Wakaona okay. Hapa kuna namna.
Mm. Inabidi.
Tukitengeneza hiki kitengo hapa, tutaokoa hizi gharama hizi watu kwenda huko, afu zitakuwa za kwetu, serikali itapata chochote.
Mm. Mm.
Wamepata wateja 8 ambao watano ndo wameshahudumiwa mpaka sasa.
Mm.
Mmoja ndo alienda kurekebisha tu maumbile baada ya kuona nilivyombika hivi kama kama Sagodi kazingua namna kama Sagodi kazingua so.
Alizingua mali. Mm.
Lakini wengine 4 walienda kwenye sababu za kimatibabu.
Mm.
Sababu kubwa iliyotolewa ni issue nzima ya matibabu, kwamba unaweza ukahisi kuna shida yoyote kwenye mwili lazima kwa ndugu zangu wale wanaenda kuongeza shape.
Mm.
Sasa daktari alivyotolea nani ufafanuzi, daktari mkuu wa Muhimbili nani Dr. Mohamed Janabi, akasema kwamba wanachukua vitu baadhi kwenye sehemu moja ya mwili wako, alafu wanaviweka kule ambako unataka vikaa.
Mm. Hebu niache.
Kwa mfano kama umeenda kuongeza shape, right?
Mm.
Wanachukua mafuta kutoka tumboni.
Ah, mafuta.
Ehe, sasa wanayapaste, yani wanayakopi pale, wanakuja kupaste kwenye kalio.
Na kupesti kwenye kalio.
So sasa kama utakuja kuwa kimbaumbao kama mimi ndo na hapo sasa ndo nawaza sasa, eh?
Mm. Hayo mafuta unayatoa wapi? Yaani leo unakuta mimi nikajua basi labda wanatoa kinyama kwenye shavu wanabandika kwenye kalio.
Sasa kwenye shavu unabaki na nini?
Sema walikuwa wanaenda Uturuki na kuna namna walikuwa wanatukataa sana. Yaani akirudi kutoka Uturuki anakuwa kama yani kama Kiswahili anakitafuta hivi. Wewe mwanangu Boni yeye tumekuona tu hapa muda mrefu, sema sasa umerudi kutoka huko ndio ile kwamba ndo unajikuta yani kwamba Kiswahili unakitafuta.
Mwanangu. Ile
Unatutafutia mifano ya huko. Yani unajua hii kule something like
so zinakuwa nyingi.
so
Hebu nauliza, unajua kizungu kwetu ni tatizo, lakini kila mtu anakuwa na kaneno kake ambako anajua kwamba Hii hapa ndo silaha.
mm.
Nikikutana na mtu ambaye ana kizungu kidogo, basi na mimi nikitumia haka kidogo hata nichukulia poa. Hata nichukulia poa, nitakuwa miongoni, nitakuwa ni miongoni.
Hiyo moja imenikumbusha comedy show moja niliyokuwa na Idris Sultani.
Yeah.
Akawa anamtania Sheta kwamba Sheta kuna Kiingereza kimoja tu ndo nakijua. Yaani kuangalia hapa nakwambia okay. Kizungu bana, kizungu kimekuwa tatizo. Anyway, hizo ni story tu za utangulizi. Naitwa Official Roycan_255.
Yeah.
Huyu hapa ni Raston 4G mzee baba.
Mme wa mtu hapo.
Ila ye hivyo mme wa mtu anajiita the MVP. Sasa leo bana tuna mgeni wetu ambaye tunakuja naye very soon, anakuja kudondoka hapa. Kuna mengi ambayo tutayajenga, tutapiga naye story na nini na nini. Unajua mama amekuwa ni mtu fulani hivyo, anasafiri sana, anatoka sana, anaondoka hivi, anarudi. Sasa nilipata nafasi ya kupiga naye story, akanambia, akanidokeza situation ya huko alipokuwa. Kuna namna somewhere somehow inafanya watu tu enjoy, lakini all in all ninachopenda hajasahau Kiswahili.
Yeah.
Kiswahili bado anakikumbuka.
Ye kwake hakuna so nyingi.
Yeah, no, so anyway, let's say I mean you know.
Anyway, by the way, let's say, you know.
Sasa ili kuelekea kumpata Mamu bana hapa kati, tuna goma letu hapa ambaye inabidi tuende nalo break, and then tukirudi tutakuwa tupo na Mamu mwenyewe ambaye watu bana, unajua mara ya kwanza mimi nakutana naye niliona TikTok.
Yeah.
Hichi kitu alichokifanya mimi nilikipenda. Kiukweli.
Mimi mara ya kwanza sasa okay, ngoja kwanza. Wait, nika relax, nisikilize kwanza. Ya hiyo ni creativity kubwa sana.
Ni creativity, walifikiria kitu.
Ya hiyo ni creativity kubwa kubwa kubwa. Unajua kuswitch ngoma kuitoa kwenye mapiano
Kutuletea huku sasa, yani kwamba pate kitu kama live band fulani.
mfumo kama gospel live band hivi, acha, sio akili ndogo.
Inaomba mazoezi, inaomba muda na talent pia.
Mazoezi na talent. Yeah.
Tupo na Mamu hapa ndani bana, nilikwambia tutakuwa na Mamu na Mamu huyu hapa ametokea. Unajua Mamu ni moja kati, mimi naweza nikamuita ni binti mdogo, lakini ana vitu vikubwa sana.
Akili kubwa.
Akili nyingi, akili kumki. Bana mzima. Mara ya mwisho unaenda Uturuki ilikuwa ni lini?
Mwisho wangu Uturuki ulikuwa mwaka 2021.
Ndio ukaja na mzigo ule, sijui vitu gani.
Lazima nije nao, nitashinda vipi kuja na mzigo?
Ngoja kwanza, yani mimi ninaposhindwa kuelewa ni kwa nini wewe unasahau Kiswahili?
Siwezi kusahau Kiswahili. Siwezi kusahau Kiswahili kwa sababu hata mzungu mwenyewe akija huku na anaongea ni Kiingereza tu, hata akirudi kwao hawezi kuelewa.
Haya.
Kwa hiyo okay, ngoja hapo. Wanaosahau sasa Kiswahili, yani anasahau Kiswahili. Shida inakuwa ni kwamba ndo tunapokeana au kuna gani?
Mimi naweza kusema binafsi wanaosoma Kiswahili ni wale ambao ni limbukeni wa lugha. Maana huwezi ukaenda sehemu tu umemaliza miezi miwili, mmoja au mwaka. Yeah, of course.
Of course, yeah, you know, yes, yeah.
You know.
Alafu ndo unamuongelea Maza ambaye hata hajui of course ni nini. Mwisho wa siku atakwambia unamtukana.
Nimempokea sasa. Mambo, umekuwa kimya sana hapa kati, mishe hizi tumekuwa hatukuoni tena kwenye zile movie ambazo tumekuwa tukuona back in the days.
Shida ni nini? Ni hizi safari za hapa na pale au kuna kitu kingine ambacho kipo kati?
Kiukweli niseme ni safari tu zilizokuwa zimenipoteza.
Sasa hivi ndio umerudi rasmi au bado utaendelea kutoka?
Kiukweli siwezi kusema kama nimerudi au sitotoka kwa sababu si unajua pilika za mtu.
Kweli.
Hivi mama unasali dini gani?
Mimi ni Mlokole.
Mlokole, okay sawa. Ikitokea sasa tangazo linatokea, sadaka zako ndio hela yako ya matumizi mbinguni. Unadhani utaishi siku ngapi mbinguni?
Kiukweli mimi sitoboi hata siku.
Kwa hiyo kwamba huna utaratibu wa kutoa sadaka.
Utaratibu mimi wa sadaka. Ila wale wenye uhitaji.
Hiyo si inatosha kweli au bado kuna nyingine?
Kanisani. Kuna vikapu
Kwa yani wewe ni mtu ambaye huna utaratibu wa kwenda kwenye nyumba za ibada.
Hamna, naenda sana. Na kila nikiomba lazima Roho Mtakatifu ashuke. Lakini hapo hapo kwenye swala la kutoa sadaka kwanza naangalia, je, kibuku changu tu nikitoe sadaka afu mchungaji ende ale huko anemeke. So kweli. Na wakati mtaani kuna watu waombaomba. Kuna mtu anahitaji hiyo buku akale. Kwa nini sasa nimpe mchungaji? Kama kuna harambee nitatoa, si vitu vya kanisa. Siku mwenyewe nikisema kwamba leo ngoja niende sasa. Nitaenda kukalia kile kiti.
Kwa hela yako.
Kwa hela ambacho umenunua kwa hela yako.
Lazima gharama.
Kwa hiyo unalipa gharama moja moja.
Mimi sipingani na wewe hata kwa bahati mbaya. Sasa mamu, vipi labda mikakati ya maisha hapa kati? Nakumbuka mara ya mwisho tumekutana, I think ilikuwa ni Kigoma.
Ndio.
Kuna vitu tuliongea. Vipi mpaka pale, kuanzia pale mpaka leo, nini kimebadilika kwako?
Kiukweli siwezi kusema kimebadilika kitu. Kwa sababu kwanza namshukuru Mungu, maana anazidi kunitia mpya kila kukicha. Maana kila panapokucha naanza na mwanzo mpya. Kila panapokucha naanza na mwanzo mpya. Kwa kweli toka ile siku tukaona pale Kigoma sijabadilika au hakijabadilika kitu chochote.
Kwamba hakuna kilichoongezeka, hakuna kilichopungua.
Vimeongezeka vingi, ila vilivyopungua ndo vingi. Vilivyoongezeka ni vingi na vilivyopungua vile vile ni vingi, kwa sababu unapopiga hatua moja kwenda mbele, lazima nyuma napo kuna watu wakuvute kwa nyuma.
Au si
kweli? Kuna mtu ambaye labda unaweza kawa ni ametumika kwenye kukurudisha nyuma kwenye hizi siku ngapi hapa kati?
Naweza nikasema ya.
Ni nani sasa huyo?
Wapo. Sasa hutakiwi kumjua. Mtu wa kwanza anarudisha nyuma ni maisha, hamna mtu.
Okay, sawa. Hivi ushawahi kujutia kumfahamu mtu? Yaani umefahamiana na mtu mwisho wa siku,
Ndio.
Alizingua nini?
Unajua kuna watu ambao labda nishawahi kujutia kwa kuwajua. Yaani kiasi kwamba ni Mungu angelipa nafasi tu ili lijitu limekuzingua tumzime au aendelee kuwa hai. Hapo hapo nakwambia Mungu, yani kwa nini umerudiza?
Unachomoa beti.
Yaani zima. Moja kwa moja zima.
Anakuwa amezingua nini?
Sana sana unajua maswala tu ya mahusiano. Si unajua ndio mambo yanayozingua sana.
Mama.
Na ndio yanayofelisha sana.
Kwa dada yangu, yaani wewe mahusiano yamekutesa sana.
Hapo nyuma, sio sasa hivi, maana sasa hivi mwenyewe najua kuyaepa. Yaani nikiona tu hilo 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 linakuja la uso, na nalikataa mapema tu.
Okay, sawa. Hapo kwenye ni kitu gani ambacho ulikuwa unazingatia back in days nyuma huko, na leo ni kitu gani unazingatia ambacho kinakufanya unakuwa strong kwenye mahusiano na ambacho kilikufanya uwe dhaifu hapo nyuma? Ulikuwa unazingatia nini?
Unajua siku zote huwezi ukawa strong kabla hujapata shida. Na huwezi kusema kwamba mimi ndo najua kuogelea. Jaribu kwanza uzame kidogo ndo utajua unaweza au huwezi. Unajua kule mwanzo nilikuwa nikiambiwa I love you, unajibu I love you too.
I love you too.
Naingia na hiyo tu hiyo hiyo.
Hiyo tu inaenda. Inakuwa mpaka 4.
Yaani, acha. Yaani kiasi kwamba hata mtu akikwambia huyu ni mnafiki, huyu ni snitch, huyu atulii, basi unaona adui wa maisha yangu ni huyu.
Zingua sasa.
Sasa hivi sasa hivi nishajua kuyaepa. Nikiona hilo linakuja na nalikataa mapema tu.
Mama, ni kama umekwepa mishale mingi sana.
Hadi nifike hapa. Sio kazi rahisi.
Yeah, mpaka saa hizi ni jambo gani ambalo unajivunia sasa? Wewe kama wewe unahisi kwamba okay, maisha yangu najivunia kitu fulani right now. Ni jambo gani hilo?
Yaani kitu ambacho najivunia. Kiukweli kwa sasa kitu nachojivunia kwanza ni kuwa msanii.
Okay.
Ni kuwa msanii.
Mamu, ukifeli kwenda mbinguni shida itakuwa nini? Utakuwa umezingua wapi?
Na kwa nini feli kwenda mbinguni wakati kanisani jamani?
Mamu.
Tena niwaambie kitu.
Yeah.
Kule mbinguni mimi na nafasi yangu kubwa.
VIP.
Mimi nitakuwa mfungua mageti. Sasa nitakuwa namwangalia ili hii sura duniani ilizingua hii motoni.
Sema mimi ninachoamini hakuna malaika wa kike. Malaika wote wa kiume.
Sio kweli.
Kwa hiyo utatafuta kudate naye huko.
Ila hayo ni mawazo yako tu. Ila kumbuka mimi kule ndo nitakuwa mfungua mageti. Kwa kama ulinikosea hapa duniani, ukiniona tu. Yaani yeye pato mapema.
Unahisi inatokana na nini?
Nahisi na matendo mema ndio utapewa nafasi.
Mara ya mwisho ulitoka Bongo ukaingia Burundi.
Yeah.
Hem, nipe update za kule.
Bwana, kwanza Burundi wamewasalimia sana. Na isitoshe Burundi watu wanaofuatilia sana kazi za hapa nyumbani. Ila kuna kitu ambacho kilinifurahisha na pia kilinisurprise sana. Baada ya kukutana na taarifa za udogo. Dogo nani? Dogo Found.
Founder, yeah.
Zina trend sana. Na kingine hasa kilichonifurahisha. Yaani ule dogo anafuatiliwa hadi na master wa kule Burundi. Watu na majina yao. Kwa sasa kila msanii mkubwa pale Burundi hawezi kabila kufuatilia taarifa za ule mtoto. Sasa wengine
Yes. Funzo umechukua hilo moja.
Ndio.
Okay. Ni nani alikusurprise ambaye hukutegemea kama anaweza kawa anamjua dogo lakini ukakuta kumbe na huyu naye. Na huyu naye yumo.
Kuna ule anaitwa Tilos.
Tilos, yeah.
Ananili ngoma na wadogo hapa nyumbani kwetu.
Yeah, right, classic.
Yeah.
Kwa sasa alivyoniona tu, Mariam vipi, safi, poa poa, mimi bwana ni shabiki wako, nafuatiliaga sana kazi zako.
Okay.
Kama wewe unakaa tu YouTube unafuatilia kazi za Mariam, ngome ndio. Vipi huyu mshikaji wangu ni mwanetu sana kwa sababu mara mwisho vile vile hatukuishia hapo, akanikutanisha na Lolilo, akanikutanisha na Fizo.
Big Fizo, yeah.
Kwa hiyo wenyewe akawa tunamzungumzia huyo dogo. Kazini buti, huyo dogo anaweza, mbona mna vipaji. Kiukweli yani nikatamani sasa dunia nzima ijue, oh, najulikana. Kwa nikatamani hiyo kitu kwamba jamani, iteni wananchi wa Burundi wanione leo mimi nipo na master wa kwa mimi huko na kiasi kwamba nilikuwa ukipita mahali mchizedi dadake na GoFound basi mimi sio kunyata. Unaona kama dunia yote ni ya kwangu. Hamna kitu kama hicho.
Acha kabisa. Vipi, kuna project zozote zile ambazo labda ulizifanya kule au kuna nini ambacho kilikuwa kimekupeleka kule?
Kule sikuenda kwa ajili ya project na siku bezi sana upande wa project kwa sababu nilikuwa nimeenda kimaisha zaidi, kibinafsi.
Kibiashara.
Kibiashara ndio.
Kuna mizigo ulikuwa unaisafirisha kule.
Kawaida, si unajua tena. Kwa tunaenda kusafirisha mizigo huko.
Yeah, kuna kawaida watu tukikutana na mastaa tunapiga picha na nini. Ulifanya hiyo jitihada kwamba basi ka selfie au ndio ile uliona
Ngoja sasa na mimi niwaoneshe kama na mimi ni mimi.
Nisije nikazingua tu, ngoja tu tuende kimya.
Unajua shida ni moja ambao sisi wasanii wadogo naweza kusema ambacho tunajizalilisha kwa wasanii wakubwa. Pale unapokutana na star msanii mkubwa unatamani kupiga naye picha, kwanza anakuona wewe ni wa chini sana. Wewe unatakiwa hata kama ukikutana na Diamond usimwombe, wewe usiombe kupiga naye picha. Wewe mwenyewe jione kwamba na mimi ni zaidi yako. Nikaona nikipiga naye picha na jina tulionalo kule Burundi na huyu nchi yangu.
Acha tuishi.
Hivyo hivyo kishikaji sana.
Lakini ilikuuma
tu sema. Maana siku zote unakuwa ni wewe unapokuwa wewe umekutana na mtu ambaye wote labda uweke
Kama ndio ile.
Damamu picha basi usijali bro, baadaye tutacheki.
Niko around.
Kumbe mwenyewe atamani basi angenipa hata mgongo nipige naye picha kiona na kwa nini na mimi ni Sasa nijikuta kawaida wakati mimi ni wa viwango kule Burundi.
inabidi kujivalu mwenyewe. Mimi sipingani na wewe. Kwani kuna siku nimekukataa kweli?
Haujawahi kukataa.
Sasa kwa upande wako sasa wewe kama wewe, Kwa namna ulivyo hali halisi uliyokuta Burundi na kijiji ulichonacho kule, watu wanavyofagilia hasa mastaa. Wewe hii imekufunza nini wewe kama wewe?
Mimi kama mimi, fundisho nilokuja nalo ni moja kwamba tu focus. Yaani tujitume. Tusifikiri labda sisi tunatambulika hapa tulikozaliwa au hapa tulikokomalia, hawa hapa tunakoishi. Na mataifa ya watu wengine wanatutambua. Kwa hiyo nafasi tulionao tusidharau, maana kuna mtu mwingine anatamani amguse hata Mariamu kidogo tu. Ni mguse sijui found. Yaani amguse tu, sio kumshika, ni ile kugusa tu. Anaona basi kwake ni faraja, ni neema. Lakini sasa unajikuta si wenyewe tunajiona wa kawaida sana. Inabidi tujiweke wa juu, maana tushapiga hatua.
Inabidi kujithaminisha. Umejiandaa vipi sasa na kujipa thamani wewe ili kufikia kile, ili kuwa yule ambaye unataka kuwa?
Ya, mimi ni mazoezi sana sana. Hicho tu ndo kitu.
Safi. Nahitaji playlist yako kwanza. Hivi ngoma ya kwanza ni ipi?
Ngoma
Na nyimbo yote ambayo unakubali kwa hapa kwetu. Kwa nini unapenda kubembelezwa?
Sana. Kuna mtu anapenda kubembelezwa kweli.
Tuende break bana, alafu tunarudi na ngoma yenyewe ina ametaka Team Striker, nyimbo inaitwa Ni Bebe ya jamaa ambaye Shobiopa huyo hapa.
Yobe Basubi, mwambie Jimmy Ferguson.
Yeah.
Ni timu wa kunyumba Team Striker.
Striker team.
Moyo wa mapenzi waga haufichi hisia, acha nikupe story kinachojiri.
Sadamu
Nakupenda sheri, Mungu kakuumba umeumbika, namba moja kwangu umeishika. You are so beautiful lady, ukija niacha ntadedi, zidisha kunipetipeti, moyo shopiga shoti.
Palapsolo, Mer Malu, Mama Sali Makambo Kilikili, Wafomole, Wapedos.
Nibembeleze mama, nikupeleke kwa mbeleko, nikufikishe.
Ninachotaka baba, uzalie na watoto tuwakuze.